Haleluya. Ni siku nyingine tena ambayo Mungu ametupatia kwa neema yake. Tunamshukuru Mungu kwa kuiona tena siku yetu ambayo ni muujiza. Sema, siku yangu ni muujiza. Rudia tena. Rudia kwa mara ya tatu. Mungu akubariki sana kwa ukiri huo. Huo ukiri unakutazamisha kwamba haukutumia nguvu zako kuwa hai leo. Ni Mungu ametumia nguvu zake kuwa hai kwako leo. Kwa Mungu aendelee kukutunza, kukulinda siku nyingine tena ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapoianza siku ya leo, tutakwenda kuomba na andiko letu kuu litakuwa katika ile Naumu sura ile ya kwanza na mstari ule wa 9. Neno linasema, mnawaza nini juu ya Bwana? Yeye atakomesha kabisa mateso, hayaitoinuka mara ya pili. Tunakwenda kuomba siku ya leo. Na maombi yetu ya siku ya leo, tutakwenda kukataa mateso katika eneo la ndugu. Tutakwenda kukataa mateso eneo la ndugu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tamka pamoja na mimi katika ukiri wa maombi. Sema, Bwana Yesu, najisalimisha mikononi mwako siku ya leo. Ninaomba unilinde na kunitunza. Ninaomba unitakase na kuniosha. Yamkini kuna mahali nimekosa. Ninaomba damu yako ininenee mema tena na inipe ujasiri na nguvu katika siku nyingine. Ninakushukuru e Mungu kwa sababu imekuwa hivyo. Tamka tena pamoja na mimi maneno haya. E Bwana Yesu, ikiwa ni siku nyingine, nakataa kila roho ya mateso eneo la ndugu zangu. Yamkini kuna mahali ambako kupitia ndugu zangu nimekuwa nikiteseka. Kupitia ndugu zangu nimekuwa napitia mambo magumu bila mimi kutambua. Kumbe hao ndugu zangu ndio chanzo cha mateso yangu. Leo ninatangaza kila mateso kupitia ndugu hayatakuwa sehemu yangu. Mateso ya matetano hayatakuwa sehemu yangu. Mateso ya mafarakano hayatakuwa sehemu yangu. Mateso ya magomvi hayatakuwa sehemu yangu. Mateso ya kuzingiziwa hayatakuwa sehemu yangu. Mateso ya maonezi hayatakuwa sehemu yangu. Mateso ya kuchukiwa bila sababu hayatakuwa sehemu yangu. Mateso ya kufitiniwa hayatakuwa sehemu yangu. Mateso ya kuonewa wivu hayatakuwa sehemu yangu. Mateso ya usuda hayatakuwa sehemu yangu. Mateso ya fitina, kufitiniwa hayatakuwa sehemu yangu. Mateso ya kukataliwa hayatakuwa sehemu yangu. Mateso ya kusimangwa hayatakuwa sehemu yangu. Mateso ya kutengwa na kutengana ndani ya ndugu kwa ndugu hayatakuwa sehemu yangu. Hayatakuwa sehemu yangu. Hayatakuwa sehemu yangu. Mateso ya kutapeliana ndugu kwa ndugu hayatakuwa sehemu yangu. Mateso ya kuzulumiana ndugu kwa ndugu hayatakuwa sehemu yangu. Mateso ya kurogana na kurogwa na kurogeka hayatakuwa sehemu yangu. Katika jina la Yesu Kristo Nakataa kila aina ya mateso eneo la ndugu zangu, kuwekeana mipaka na viapo vilivyokithiri hayatakuwa sehemu yangu. Kuvurugana na kutawanywa hayatakuwa sehemu yangu. Kuvurugana na kutawanyika katika ndugu kwa ndugu hayatakuwa sehemu yangu. Mateso ya kushutumiana ndugu kwa ndugu hayatakuwa sehemu yangu. Mateso ya kuwekeana viapo vya kuapa kwa vidole, ya kuapa kwenye ardhi, ya kuapa kwenye anga, ya kuapa kwa matendo, ya kuapa kwa matamko, ya kuapa kwa mate, ya kuapa kwa kunena, ya kuapa moyoni, ya kuapa kwa manuizi. Natangaza kila aina ya mateso ya viapo hayatakuwa sehemu yangu katika jina la Yesu. Mateso ya wivu, mateso ya fitina, mateso ya ukabila, mateso ya ukoo hayatakuwa sehemu yangu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Mungu uliye hai, ninatangaza haya mateso sio sehemu yangu, sio sehemu yangu, sio sehemu yangu, sio sehemu yangu, hayatakuwa sehemu yangu, hayatakuwa sehemu ya kizazi changu leo, kesho na kesho kutwa, kuanzia kizazi cha kwanza mpaka cha nne. Mateso eneo la ndugu, ninakusemesha leo kwamba hautatutesa kwenye familia. Kokote unakotumiwa kama roho mbaya, roho chafu kutuvuruga kwenye familia, hautafanikiwa kwa jina la Yesu. Na kutisha ewe roho ya mateso. Leo e Mungu Baba, natangaza kujiweka huru katika mateso eneo la ndugu. Sisi kama ndugu, na kuomba e Mungu, tusiwe na matetano, mafarakano, magomvi, masingizio, maonezi, chuki na kuchukiana, fitina na kufitiniana. E Mungu, kukataliwa kati ya mtu na mtu, kusimangwa kati ya mtu na mtu, kutengana kati ya mtu na mtu, kutapeliana. E Mungu, ninaomba hata katika eneo la kuzulumiana, kuoneana wivu, kurogana, kuzozana, kuwekeana mipaka, kuvurugana, kupigana na kuwekeana viapo vilivyokithiri. Baba, ponya familia na utuguse kama familia na utuondolee roho ya mateso haya mabaya. Acha haya mateso, kama kuna ambao wanajaribu kuyatuma katika familia zetu zangu, e Mungu nakusihi, hayo mateso yawarudie watesi wetu mara saba, mara saba, mara saba, yawarudie na uyakomeshe sawasawa na neno lako katika Nahumu sura ile ya kwanza na mstari ule wa 9. Umesema mwenyewe utakomesha mateso daima. Nikusihi e Mungu, ukomeshe mateso haya katika eneo la ndugu, na utupe umoja, nguvu na mshikamano. Tunie mamoja, tupendane, tufanye vitu kwa umoja kama familia. Nikushukuru kwa kulipokea ombi hili, na nikiamini kabisa utatusaidia sisi kama familia.
Imekuwa hivyo na imetendeka kama nilivyoomba. Amini na kukiri. Amen. Mungu akubariki sana na kupe nguvu ya kuyashinda hayo yote uliyoyakiri na kuyaomba, na yasiwe sehemu yako yale mabaya, yale mema yakawe sehemu yako, katika jina la Yesu. Amen. Na kutakia siku ya ushindi na baraka za Mungu ziambatane pamoja na wewe. Chochote utakachokifanya siku ya leo, ukifanye kwa nguvu zako zote na kwa ushindi. Mungu akubariki sana uingiapo na utokapo. Shalom, shalom. Basi tumalize na ukiri wetu. Nguvu za Roho Mtakatifu, nguvu za Roho Mtakatifu, ongoza maisha yetu. Amen.